Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Upendi unamwacha tu.
Kwa sababu najua sasa hivi kwamba mwanamke kama ukiwa mwanaume ukiwa mpende mwanamke unakula moto.
Jose.
Sasa kama je mwanamke sijui niseme vipi? Na imani ushanielewa. Je, wewe utamfanya nini mwanamke ambaye hakupendi?
Mwanamke ambaye anipendi au
Yaani hakupendi. Unamfanya kwa sababu sisi sasa hivi kwamba mwanamke kama umpende anakutia moto.
moto.
Je, wewe? Ongea, anakusikia watu.
Ni ngumi tu.
Ngumi.
Ngumi.
Bwana, wanawake mnakula ngumi. Bora ngumi tu.
Okay, Foxe TV leo tupo na JoWonder. Au vipi? Ni mtu fulani hivi ambaye anafanya poa sana huko mitandaoni, Instagram, TikTok, na wanawake ndo wanakuwa wanamfuatilia sana kwa clip ambazo huwa anazitoa, wana enjoy sana. Brother JoWonder, mambo vipi?
Bwana safi, ni aje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaona midamshi ndevu nini uchebe?
Unyama mwezi mwingi, si unajua?
Wanawake ndo wanapenda sana.
Yeah. Jamani! Kama hivyo.
Hiyo swaga hiyo ya kwenda na swaga za TikTok, Instagram, kwenda kama wanawake, hiyo idea ilikuwaje mpaka ukawa unaamua bwana, ngoja mimi nifanye hivi kitu ninachokifanya?
Kiukweli kwanza kabisa mimi ni mpenzi sana wa entertainment. Kwa vitu ambavyo vinavyo trend ndio waga mara nyingi naenda navyo, unajua eh? Ya, ni hivyo. Idea kwa sababu nimeamini katika entertainment zetu hizi, katika entertainment wanawake ndo mashabiki. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana unakuta katika clip zangu nyingi nazungumzia sana wanawake. Ya, na maisha ya kawaida. Ya, hivyo.
JoWonder au vipi eh? Wewe unafanya comedy au ni nini ile style ambayo unaifanya? Kwa sababu nimeshindwa kuielewa ni style ya aina gani labda, au watu ambao wanakufuatilia, ile ni style ya aina gani ambayo unaifanya?
Mimi chimbuko langu lilikuwa TikTok. Kwa hiyo TikTok walikuwa wanatugea ofa ya dakika moja kiclip. Kwa hiyo ile ni comedy, lakini mimi ni actor, mimi ni comedian, mimi ni voice over. Kama unashabahatika kukuta video zangu naingizia video, sauti, mimi ni content creator. Kwa hiyo mimi ni multi talented. Yeah, sure.
Okay, video yako ambayo moja imetembea sana jana na juzi, ndio nikakuona nikasema yes, kuna kitu ambacho nacho, talent ipo hapa. Kuna clip moja hivi, kuna mwanamke alikuwa ni mwanamume wake yule anamsugua mguu, anamlamba hivi.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu kama umekiongelea pale, watu walikuwa wamekielewa sana kile kitu. Ile idea ilikuwaje? Unaweza ukaizungumzia ile video ambayo umeifanya?
Kama navyosema kwamba mimi nadili sana na vitu vya trending, kwa sababu kama unavyojua hivi juzi hapa kuna mambo kidogo yametokea. Kwa hiyo nikaona ile video nikasema sasa hii ni wakati mzuri ni relate matukio, sababu unajua kabisa tukio lililotokea la mwanamke kumchoma mshikaji na ile clip ni kwamba unavyomwona mwanamke anapopambana na mshikaji wake kwa ajili, yani wako kwenye mahaba, penzi zito. Kwa sema hii nikienda nayo hivi watu wataelewa, watu watapenda. Yeah, hivyo. Idea ni hivyo kwamba kutokana na janga lililotokea jamaa alipochomwa moto, nikasema hii itanifaa, na nilikuwa nazungumzia wanawake. Na ukiangalia vizuri nilikuwa najaribu kuwasema wanaume kwamba angalia mtoto wa watu anavopambana. Alafu kesho na kesho kutwa unamwambia, "Oh, tuachane. Oh, sikutaki." Uwe! Moto moto moto. Yeah.
Moto taka.
Moto utawaka, tutachomwa mwaka huu. Na ni wasii tu vijana wenzangu, wanaume wenzangu, kama upo una lengo la kumchezea mwanamtoto wa mtu, bora uwe na fire extinguisher, utaisha, yani utapotea. Jamani.
Hiyo swaga ya jamani ni vipi? Watu wanajiuliza.
Unajua unapokuwa comedian lazima uwe na identity yako. Unajua zile? Yeah, kuna wengi kama kina Chenjeu wana identity yao, ukijua kabisa Chenjeu ukimwona amevaa miswaki, unajua kabisa huyu ni Chenjeu. Ina maana mtu akija akavaa miswaki unajua huyu kakopi kwa Chenjeu. Kwa hiyo jamani, ni identity yangu na video zangu nyingi natumia hiyo kwa sababu mashabiki wangu wanapenda sana. Nikisema tu jamani, wanaelewa, wanasema yeah, yeah, this is JoWonder.
Okay, ile idea ya ulivyosema ile clip kwamba moto moto kwamba mwanamke alikuwa anamsugua mguu mwanaume wake, lakini tunaona wanawake ndio wanasuguliwa sana miguu. Kwa nini ukafanya kile kitu?
Asa unajua mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. Yeah, kwa hiyo nimefanya kile kwa sababu nimeona mwanamke akipenda huwa anapenda kweli. Kwa hiyo the way jinsi alivyokuwa yuko kwenye penzi zito. Una imagine mpaka anamlamba miguu, anamsugua sugua. Ni kitu ambacho ka fall in love.
Kwa nikasema sasa hii unakuta wanawake wana fall in love kwa mtu ambaye labda hana hisia naye au hana malengo naye. Mwisho wa siku unaona vitu kama hivyo vinatokea. Unajua kama mwanamke umpendi, unamwacha tu, unamwambia tu kweli kabla hata hajazama. Unajua zile wanawake waga wakipenda wanapenda. Kwa hiyo nikasema kwa hili tutachoma sana moto. Yeah.
Wewe mke wako unaweza ukamruhusu akaenda kusuguliwa miguu?
Yaani
Mke wako au mpenzi wako unaweza ukamruhusu akaenda kusuguliwa miguu?
mimi sijabahatika kupata kuoa, lakini hivyo vitu katika jamii vinatokea kwa sababu ndio hivyo sasa urembo. Kama mwanamke unakuwa na mwanamke ambaye anajielewa, hawezi kufanya vitu tofauti tofauti. Yaani hawezi kukuchiti kwa kitu kidogo. Unajua zile? Yeah, kwa sababu hata asiposuguliwa miguu, boda boda, nizungumzia watu wakina Uber.
Kwa staili ile jamaa kusugua miguu mpaka mtu unalamba lamba kucha.
Hasa wale ni wa mtu na mpenzi wake. Wale sio kwamba labda ni kwamba ni wako saluni, wale ni mtu na mpenzi wake. Kwa ndio maana hivyo. Lakini ile sio kwamba ni biashara wala labda ameenda kusuguliwa miguu huko. Yeah.
Okay, tumeona kuna clip nyingine nyingi sana na tuliona clip nyingine ambayo ilitembea sana kwa upande wako. Ilikuwa ni clip ya ilikuwa clip ya wanawake wa chuo au vipi?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni wanawake wa chuo ile.
Ne wanawake wa chuo Muhaz.
Ulikuwa umezungumzia chuo
Muhaz, chuo cha Muhimbili.
cha Muhimbili ya madokta. Okay. Kwa nini ilikuwa vile na kwa nini uliwazungumzia kwa upande ule?
Kama ninavyosema kwamba mimi napenda kwa sababu mimi ni comedian, naangalia kitu ambacho naweza nikakifanya na kikaenda vizuri. Kwa mfano Muhaz, mimi napenda sana vijana wenzangu wanavyopambana kwenye elimu. Kwa nikasema sasa Muhaz, na uwezi amini, kabla sitoe ile clip kuna kipindi nilienda nikamuona, kuna rafiki yangu mmoja nilienda nikamcheki pale. Kwa hiyo design fulani nikasema sasa hapo naweza nikafanya kitu. Umeona? Basi baada ya hapo ndo nikasema ngoja nifanye kitu kupitia hichi chuo. Ndo nikaamua sasa kusema kwa sababu kama Muhaz mambo ya udaktari, basi nivae hereni ambazo zinahusiana na dawa. Ehe.
Kwa hiyo kipindi ulikuwa umeenda pale uliwatembelea na uliona wana mambo hayo, yani ulipata hiyo experience.
Hapana, ila nilikuwa kila ukimuona mtu anapita na kinani kile cha nani cha hospitalini. Kila mtu akipita unaona vipi? Vipi? Hujui huyu daktari, hujui nani, huyu ni nesi, huyu ni nani? Nikasema hawa mimi ninao tu kwenye clip unaokuja lazima nitawazungumzia jamani.
Okay, ilikuwaje labda walipokuona labda umewazungumzia kwa upande mmoja au mwingine? Kama kwao ilikuwa ni upande mbaya au ni mzuri, komenti zao zilikuwaje labda kwa upande wako?
Bwana, walifurahi sana ise, walifurahi sana. Hata huyo mshikaji wangu ambao nimeenda kumtembelea, afu nilimsurprise kumwambia kwamba nataka nifanye kitu. Akaniambia ndugu yangu nimekuona kwenye clip moja. Bwana umetuzungumzia lakini mwanangu da, bwana hiyo clip umetisha sana. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo paka napata positive impact, inatokea positive, yani hakuna zile negativity. Kwa hiyo positive tu, ni mambo ya positive kwa sababu sikuzungumzia kwa ubaya. Nimezungumzia in a way that kwamba hata mtu akiangalia anafurahi. Yeah, hivyo.
Okay, kazi zako toka umeanza kufanya kupandisha vitu ambavyo unakicreate labda unapandisha, unafurahisha jamii. Hujawahi kupata kitu chochote ukasema ah, hivi huyu mtu kwa nini ananifikiria hivi? Kwa nini ananifikiria katika negative na sio positive?
Kiukweli Bongo bado sana kwenye swala la comedy nimeona ni bado sana kwa sababu mtu tunavyo act, unajua mimi ninavyo act nataka nikivaa wigi, nikivaa si kitu gani. Haimaanishi kwamba mimi ni shoga, haimaanishi kwamba mimi labda ninafanya mambo tofauti na wanaume wenzangu. No. Natengeneza clip ambayo inaweza ikaonyesha uhalisia. Umeshaona? Kwa sasa ninapokuja kwenye swala la uhalisia lazima nivae uhalisia. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta hasa wanaume, unakuta huyu atakuwa somo mwenzetu, oh si na nini? Vitu hivyo tubadilike. Yaani katika Tanzania hii Tanzania isonge mbele, inatakiwa tubadilike. Tukubali na hali halisi kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Yeah, ni hivyo tu. Wanawake wanaelewa, ila wanaume ndio changamoto. Huyu utavaje wigi ndio kuchekesha gani? Sasa vitu kama hivyo make sense kwa mimi ambaye nishapitia matusi kibao. Mimi naonaga wivu tu wa maendeleo, mimi nasonga mbele ya hivyo.
Okay, umesema kuna wivu wa maendeleo, labda wanaume wanahisi ni wivu wa maendeleo. Kwa upande wako una maendeleo gani ambayo umeyapata, maendeleo chanya toka umeanza kufanya hichi kitu?
Nisiwe mnafiki. Kiukweli nina mashabiki. Mwanzoni nilikuwa sina mashabiki. Unajua unapokuwa na mashabiki wanakushauri. Yani kiukweli nimeongeza familia. Mafanikio makubwa sana kwa sababu mafanikio ya mtu ni watu.
Usipokuwa na watu katika maisha, wewe sio kitu. Kwa watu kama wakikupenda hivyo, na nisikufiche, hauwezi kupendwa na kila mtu. Na ukiona unachukiwa na kila mtu, ujue una matatizo. Na ukiona unapendwa na kila mtu, still bado pia una matatizo. Lazima upendwe na watu fulani, uchukiwe na watu fulani. Hiyo ndio maana halisi ya maisha. Yeah.
Okay, tuje hapa kibongobongo na kikawaida. Watu wengi sana sababu ya mwanamke mpaka mtu anamchoma moto mwenzake. Yaani mwanamke kisa mapenzi anamchoma moto. Na yani inakuwa sababu ni nini kwa wewe, kwa experience yako, kwa kitu ambacho unakifanya?
Kiukweli kwanza ile tukio lilinisikitisha kiukweli, lakini mpaka mtu anafikia hatua anamchoma mtu moto, siwezi kalijaji sana kwa sababu bado, kwa sababu hili iko kwenye ngazi ya polisi, yani iko kwa polisi zaidi. Lakini kwa maono yangu ni kwamba yawezekana kuna kitu, sababu mtu huwezi kufanya kitu tu uwe tu ukamwenda ukamchoma mtu, no, yawezekana kuna vitu. Kwa hivyo vitu kwa sababu viko shafika kwenye sheria, tuviache, polisi ndo adili navyo. Lakini kiuhalisia kama mtu huna nia naye, unamwambia tu maki mambo hayo yote kwa nini yatokee. Kwa ni hivyo, mimi sina lingine la kusema zaidi ya hivyo. Au mambo mengine tuachie mapolisi. Yeah.